Mwana HAS_BILLION mara baada ya Wema Isaac Sepetu kukutana na comment ambazo Zari alikuwa amemjibu, naye pia imembidi aweze kuja kujibu mapigo. Of course, kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, najua hii sio habari mpya sana kwao. Ni moja kati ya habari ambazo tayari tulikuwa tumeshazisikia na ni moja kati ya habari ambazo tayari zinafahamika kwamba kuna kaugomvi ambako alikuwa kanaendelea baina ya WemaSepetu pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa mimi naomba kwanza nikuflash kwa kile ambacho Zari alikuwa amekizungumza, kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa ya kuweza kukutana nacho, ili waweze kutambua baadhi ya vitu ambavyo vimesababisha ugomvi kuonekana kuwa mzito ama mkubwa baina ya Zari pamoja na Wema Isaac Sepetu. Zari aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa pamoja na mbwa wake, lakini pia mara baada ya kuposti ile picha kuna comment section ambazo zilijitokeza, sehemu ya comment section, comments kadhaa ambazo zilikuja. Kwa mfano kuna comment ya Daras88 alikuja akawa amemuuliza swali Zari na Zari akareply pia, lakini pia kuna comment nyingine pia nitakuletea hizi comment zote mbili ambazo zilikuwa zimejitokeza. Na nikianza na comment ya Daras88, yeye alikuja akaandika hivi: Zari, wewe ni mtu mzima? Kwani mtu mzima huwa yuko vipi? Mi najua over 18 ashakuwa mtu mzima. Then Zari akawa ameiona ile comment na akawa amekuja pia kuijibu, akamwambia hivi: Dollars wanajiona ni wasichana, bado umri wao umeenda bila mafanikio, wakati wamebakisha vichwa kama buffalo. Akaweka emoji za kucheka. Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo Zari alikuwa ameapply. Anasema wanajiona bado ni wasichana wakati umri wao umeenda bila hata mafanikio, wamebakishwa vichwa tu kama buffalo. Unaweza kuona hii comment mara baada ya Wema kukutana nayo pia imekuwa ni sehemu mojawapo ya comment ambayo pia imeweza kumchanganya sana. Akasema hapana, wacha kwanza tuweze kuzungumzia kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia hiyo haikuwa comment pekee ambayo Wema aliweza kuizungumzia. Kulikuwa kuna comment nyingine pia ambayo ilikuwa imeshajitokeza na ilikuwa ni kutoka kwa Kathy, anaitwa The Real Kathy. Alikuja akasema hivi: Zari, we mbwa wako hajapotea kama wa Wema. Alafu Wema alikujibu vibaya boss lady. Akaweka emoji ya kuweza kusikitika kama sehemu mojawapo ya kuweza kulia, na nimekutana nayo hiyo nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION pia aweze kutambua kile ambacho kilikuwa kimejibiwa ama ambacho kilikuwa kimejitokeza. Of course ilikuwa ni sehemu mojawapo ya majibu. Lakini Zari mara baada ya kukutana na kile ambacho The Real Kathy alikuwa amekiandika, alikuja hapa kukijibu akasema hivi: it is Ramadan na natoa msaada. She could use some free food. Naona kabakisha kichwa tu. Lo, ni njaa. Let her eat some food, she will be fine. Akawa amemaanisha kwamba jamani, ni wakati wa Ramadhani na kwa upande wangu mimi ninaendelea kufanya taratibu za kugawa misaada. Mwambieni aweze kutumia chakula cha bure kwa sababu tunatoa misaada. Naona alichokibakisha amebakisha kichwa tu. Du, hii njaa zamani. Mwambieni aweze kula chakula tafadhali, atakuwa sawa. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo Zari alikuwa ameweza kureply kutoka kwenye comment ya The Real Kath, na mara pia baada ya The Real Kath kuweza kukutana nayo, najua pia hii iliweza kumfikia pia Wema, na Wema pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kukutana nayo. Lakini pia mara baada ya hivi vyote, Wema naye akatumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kumjibu Zari kwa kile ambacho Zari alikuwa amekiandika, na ikawa ni sehemu mojawapo ya majibizano ambayo mimi pia nimepata nafasi ya kuweza kukutana nayo. Wema aliposti vyakula kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unaona ni vyakula ambavyo inaonekana sahani ya kwanza, sahani ya pili, sahani ya tatu, sahani ya nne, sahani ya tano, sahani ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Zinaonekana kama sahani 10, lakini kuna uwezekano zikawa ni zaidi ya sahani 10 ambazo zilikuwa zinamuonesha namna ambavyo Wema alikuwa anafuturu ama anakula, kwa sababu pia Romy Jons alikuja akasema ndio mnafuturu dada angu msikivu. Yaani inaonekana alikuwa ameona kwamba Wema alikuwa amemjibu Zari na kuweza kureply kwa kile ambacho Zari alikuwa amemshauri. Upande wa Wema aliandika hivi: kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanyia ushauri, nafanyia kazi ushauri. So unaweza kuona namna gani ambavyo kwa upande wa Wema alikuwa amezungumza kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na Zari mara baada ya Zari kuweza kuzungumza kwamba anaona Wema amebakisha kichwa tu, haana budi kuweza kula chakula kwa sababu sasa hivi Zari anagawa misaada na kuna chakula cha bure. Wema afanye kazi aweze kula ili kuweza kurudisha afya yake kama ambavyo Zari alikuwa amemshauri. Romy Jons alikuja hapa akasema ndio mnafuturu. Ehe, dada angu msikivu. Lakini pia nimepata comment hapa zaidi ya 137 kureply kile ambacho Romy Jons alikuwa amekizungumza, na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wanaweza kuona like bwana, hii ni hatari sana. Happiness alikuja akasema hivi, kweli ame move on, lakini baada ya kufiwa na kupata mirathi ndio amekuwa ame move on na kuja huku Insta kututishia vihela vyake vya urithi. Nadhani anazungumzia pesa ambazo Zari anazimiliki, ya kwamba sio pesa zake binafsi, ni pesa ambazo zingine alizipata kama sehemu ya urithi. Happiness alikuja akasema hivi, huna shukrani, sisi tumemfundisha mpaka kupaka wanja, alikuja kutoka Uganda, ni mshamba na anapaka wanja ule mwembamba, tumemfundisha bondi nywele mpaka kuvaa kiufupi, alikuja Bongo akiwa ni mshamba, hajui lolote lile, tumemjanjalua, alikuja ajulikani kabisa, atushukuru wa Bongo, lakini shukrani yake yamekuwa ni matusi. Lakini kuna mtu ambaye amekuja hapa pia akaachia komenti yake akasema, afturu wapi huyo, hata anajua kufunga basi na nywele yake ya bandia mwezi wa Ramadhani, sijui hawaoni wakina shishi vi. Ni maoni yake pia. Lakini pia kulikuwa kuna comment ya Mary Manka alikuja akasema hivi, sasa wewe bwana, alikuwa anatukana, siwezi kuisoma hii comment. Kumbe kuna watu wengi ambao wameweza kuja hapa na kureply kwa kile ambacho kilikuwa kimefanyika na Wema mara baada ya kuweza kuandika kile ambacho alikuwa andika. So comment zilikuwa ni nyingi sana. Lakini pia kuna comment ambazo ziko vizuri. Kwa mfano kuna mtu ambaye anaitwa hivi, anaitwa Shami Pret, alisema kagombane tu, mimi naona ligi iendelee, haijalishi we ni Chikonda yeye Tembo, lakini for now Zari kashashinda 3-0. Bwana Wema wewe sio mdogo, nawe ni mzima tu, kikubwa mheshimiane, au nyote bado mwagombania Diamond? Amesema domo, then mnachekesha watu wazima nyie, ila tu mie nawapendaga nyote tu, wewe pamoja na Mama T, embu endeleeni kutupa show vile. So ni baadhi ya comment ambazo zimejitokeza na ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kuzungumziwa, na mimi of course mara baada ya kukutana nayo nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION atambue kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa social media platforms, na kazi yangu ni kuhakikisha kuna sio ambayo inakupita mwana HAS_BILLION. Make sure tu kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao watazipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.